Njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie pia, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumewaahidi mambo ya universal health coverage, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutahakikisha ya kwamba kila mmoja wetu hapa ako na bima ya afya ya NHIF. Utaenda hospitalini utibiwe na usilipe chochote, upatiane kadi ya NHIF alafu uende nyumbani. Nyinyi mnanielewa watu ya dunia hii yetu ya kona mbaya? Na mimi nataka mnisikize. Unajua kuna watu wengine watakuja kuwaambia ati oh, hiyo maneno deputy president anasema haiwezekani. Wacha mimi niwaambie, mimi hapa William Ruto, si ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta, tumejenga reli, si tumejenga kilomita 10,000 ya barabara, si tumeunganisha stima watu milioni 8.5, si tumejenga Technical Training College 170 Kenya, mpaka yenu ya Kongoni iko tayari. Sasa nyinyi mnataka kuniambia hiyo kazi yote tumepanga na imefaulu, mnataka kuniambia hii ya kupangia hawa vijana ajira ndio itanishinda? Ah, my friend, sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa hapa Likuyani? Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwaomba, kwa sababu hii ni mwaka ya kuambiana ukweli na hii ni mwaka ya kubadilisha mambo. Nyinyi jameni, muko tayari tuunde serikali ya mahasla safari hii? Unajua tumekuwa tukipanga hii uchumi, tunaanzia kule juu, na ndio mnasikia hawa watu wa kibaraka wa wale mabwenyenye wanasema wanataka kuja kuzuia nyinyi na handouts na tokens, ndio waendelee na hii mfumo ya trickle down ambayo inafaidi watu wachache. Mimi ninawaambia safari hii hatuwezi kukubali kuendelea na mfumo wa uchumi ambayo inagandamiza watu wengi na kuwafaidi watu wachache. Safari hii hatuwezi kuendelea na kungojea ya juu. Safari hii.